Fuatisha swali hizi. Sema: Mungu Baba, niko mbele zako leo, nimefuta ile kesi, ni wewe utakaye nilipa. Asante kwa kuwa tayari imefutika na umenilipa kwa damu yako. Imekuwa. Unafahamu ni nini? Nataka kusimamisha sheria itokayo Sayuni. Mungu akaniambia kuna issue kwa yule dada, na huyu dada anampenda Mungu kweli. Sasa kwa sababu amekubali, ndio nasimamisha sasa. Unamwona Mungu? Yaani wewe unachotakiwa tu ufanyeje? Utii akisema, unakuta ndivyo ilivyo. Ile jana, unajua tulifika mahali tukastuck kwenye ibada, sio kama mlielewa eh? Tulifika mahali tukagonga nini? Tuligonga ukuta kabisa, ikawa ibada imeishia hapo baada ya dakika ngapi? Sijui ikawa dakika ngapi zile, ilikuwa kama 20. Ilibidi Mungu mwenyewe atuletee nini? Solution. Swali langu ikawa ni kwa yote wapo? Kumbe ndio ilikuwa swali pia la mtangazaji. Sasa Mungu alijua wote wapo. Sawa? Kwa hiyo Mungu akikwambia wewe tii tu, haikuhusu wewe, inamhusu yeye. Sasa tunamaliza ibada kwa kusimamisha ule mstari wa Isaya 2:3. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, kwa Mungu wa kanisa, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika kanisa. Sasa tunasimamisha rasmi. Kwa uwezi ukasimamisha hiyo wakati kweli haijasimama, na hukumu inaimarishwa na nani? Na kweli. Mpaka kweli isimame ndani ya uumbaji wote. Na aliyehubiri jana ni kweli. Agano la kweli jana ndilo lilihubiri. Sawa? Ulielewa? Basi kama ukuelewa ndio ujue hivyo. Lakini la pili, raha sasa Mungu anakupatia. Maana huhukumiwi tena kwa kuonewa. Huhukumiwi tena kwa kufanyaje? Kwa kuonewa. Sasa inasimama sheria itokayo wapi? Sayuni. Za sheria iliyokuwepo ni ya Uyunani. Wayunani ndio wana falsafa wa sheria. Wewe msikilize mwanasheria aliyebobea, lazima aongee Kiyunani kidogo. Ndio, msikilize tu mwanasheria yote aliyebobea, lazima aingize kama sio Kiyunani Kilatini basi. Sawa? Kwa hiyo sasa inasimama sheria itokayo wapi? Sayuni. Kila mahali. Sawa? Mwambie Mungu nakushukuru, naipokea. Kama uliwahi kufukuzwa na mawifi, ile sio sheria itokayo Sayuni. Mambo hayo sasa hivi hayatatokea tena. Mwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya sheria itokayo Sayuni. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeyatenda. Utukuzwe, ubarikiwe, himidi, usujudiwe kwa wema wako na rehema zako. Ninasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Mungu mwaminifu na anastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo hujaitokea. Tunakubariki, Sheria itokayo Sayuni tunaipeleka kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Wote sasa hivi wamepokea sheria itokayo Sayuni. Mbingu zote, anga zote, lea saba za nchi nao wamepokea sheria itokayo Sayuni. Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mataifa yote, mabara yote wamepokea sheria itokayo Sayuni. Bahari zote, mito yote, maziwa yote wamepokea sheria itokayo Sayuni. Wadudu wote, wanyama wote, ndege wote, mimea yote, miti yote imepokea sheria itokayo Sayuni. Leo hii sayari zote zimepokea sheria itokayo Sayuni. Watu weupe, wekundu na weusi wote wamepokea sheria itokayo Sayuni. Leo hii kaskazini, kusini, mashariki na magharibi wamepokea sheria itokayo Sayuni. Nukta, sekundi, dakika, masaa, malango yote, hata siku zote, hata majira ya Gregori leo imemezwa na sheria itokayo Sayuni. Majira ya Mungu na kanisa nayo imegeuka kuwa sheria itokayo Sayuni. Majengo yote, sekta zote, mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji yote, mitaa, kaya zote, ndani ya mataifa na mabara yote yamepokea sheria itokayo Sayuni. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa rangi zote wamegeuka kuwa sheria itokayo Sayuni. Majaji wote, mahakama ya mwanzo, mahakama za wilaya, za tarafa, mahakama zote zimepokea sheria itokayo Sayuni. Majaji, wanasheria wote, sheria zote zimegeuka sheria itokayo Sayuni. Wote, mashtaka yote yamehukumiwa na sheria itokayo Sayuni. Kila aina ya uongo, kila aina ya uzushi umehukumiwa na sheria itokayo Sayuni. Kila jambo kuanzia sasa hivi linaonekana kwa mtazamo wa sura ya sheria itokayo Sayuni. Kila aina ya chombo cha usafiri kila mahali, iwe cha anga au majini au ardhini au hewani, leo kimegeuzwa na sheria itokayo Sayuni. Viwanda vyote, migodi yote, mashamba yote, maduka yote, makampuni yote yanaendeshwa na sheria itokayo Sayuni. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa tayari ina muonekano kila mahali na utekelezaji wake tayari umeanza kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Sema Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo umemtoa ufunuo kiungu na wema, umemtoa kiungu, na sisi wote tumetoka kwenye maisha magumu, tayari tumepokea maisha mapya. Ibada hii tunaisimamisha kila mahali ndani ya umbali wote, tunalibariki jina lako kwa kuwa tumepokea mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Asante kwa kuwa kila mahali ibada hii imesikika, kila mahali tulipotaja wakati wa kusimamisha sheria itokayo Sayuni, tayari ibada hii imesikika. Hata kuzimu wamesikia, hata ujinini wamesikia, hata makundi ya uovu na yenyewe yamesikia ya kwamba kuanzia sasa hivi sheria itokayo Sayuni na ya kwamba imetupa maisha mapya. Barikiwe, uinuliwe, kwa kuwa kila mmoja mahali hapa hatataabika tena kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Naomba kila mmoja mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa nina maisha mapya kabisa. Agano nimeliona la maisha mapya. Kila kitu kibaya nilichowahi kukutana nacho sitakiona tena. Mwambie Mungu asante. Baba, ninakupenda. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ya ajabu kabisa. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuinua, umeonekana kwa namna ambayo hakuja kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupa onekano mbele. Baba, tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuhimidi na kusujudia, tunasikia kushangilia kwa hayo uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa.
Maharusi watarajiwa na wazazi wao waruhusu waende kule. Sijajua wamepangaje wakati wa kuondoka, lakini kwa sasa waruhusu kwanza mtoke. Tunaomba muziki mzuri wa kuwatoa, wafuatane na wageni wao. Imekuwa. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Mungu awabariki kwa upendo na kwa kuhudhuria ibada mpaka sasa hivi. Mfanikiwe kuliko siku zote leo.